Timu ya raga ya shule ya upili ya wavulana ya Vihiga ilipokelewa kwa mbwembwe za aina yake baada ya kuwasili nchini kutoka taifa la Uganda ambapo walitwaa ubingwa wa mashindano ya shule za upili ya Afrika Mashariki. The Vipers waliibuka mabingwa wa mchezo wa raga kwenye mashindano hayo ambayo yamekamilika hivi majuzi. Kulingana na kocha wa timu hiyo Abubakar Abdallah, wana Vipers walibeba ushindi kutokana na ukakamavu pamoja na ujuzi waliodhihirisha uwanjani dhidi ya washindani wao, huku akishabikia ushindi huo. Manahodha wa timu hiyo wakiongozwa na Ezekiel Omeno na Victor Wawire wameahidi kuwa timu hiyo itapanda ngazi hata zaidi.
We were more determined that at the East African Games we'll bring the trophy back home. This is attributed to the long hours of training with the team, the sacrifice they've given. The team has been training for a very long time. Even we didn't break for some of the breaks, small breaks we've had. It's also down to following of instructions. The team is disciplined on and off the pitch.
The journey has not been quite easy. It has been a tough journey since the sub-county level up to the paramount level, the East Africa. Yeah, we've been fighting through each, and the tournament has not been easy. It takes sacrifice, discipline, and just putting God first. And we promise next year we're going to carry the name of Vihiga, the region, and the whole country into greater heights.
Next year itakuwa mbaya zaidi. Ukiangalia squad yetu kutoka kidato cha kwanza bado wako, so tutabeba hii kitu kama miaka 10 zijazo.
Tried a number of years, but we've always been losing at the finals. But this was our year, and right from the beginning, I want to say that the coach had faith and belief in the team, and the boys had now faith in themselves.
Kenya Police.